Ndugu yangu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru na kumtukuza Mungu tena kwa siku hii ya leo. Leo ni siku njema, siku ya Jumatano ya tarehe 20 ya mwezi huu wa Disemba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2023. Na mimi mbele yako ninaitwa Lay Canon George Mandepo. Na hapa tuko kanisa kuu la Mtakatifu Urbano, kanisa Anglikana Tanzania, hapa diocese yetu ya Dar es Salaam. Ninataka nikuletea ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia tutaenda kumalizia na maombi kama ilivyokuwa kawaida yetu. Karibu sana, na ujumbe ambao tunaenda kutafakari siku ya leo ni kwamba Mungu atatimiza kusudi lake kwenye maisha yako kwa wakati wake. Mungu atatimiza kusudi lake kwenye maisha yako kwa wakati wake. Na ujumbe huu ambao ninakuletea siku ya leo unatoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu, ile sura ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka ule mstari wa 25. Nitachagua baadhi ya mistari kwenda kusoma, lakini inatoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 25. Maandiko yanasema, zamani za Herode mfalme wa Yahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, na zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmoja wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti. Nao wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Bali basi ikawa alipokuwa wakifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zekaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli watarejezwa na Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya, na nguvu zake itaigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliowatengenezwa. Zekaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe na wa siku nyingi. Malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu waliokuwa wakimngoja Zekaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema, nao walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwashiria, akakaa bubu. Ikawa siku ya huduma zake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku ile, mkewe Elizabeth alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyotenda Bwana katika siku zile alizonijilia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Tuombe. Mungu takatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. E Baba mtakatifu, we Mungu wa mbinguni mwenye makusudi na kila mmoja, Baba, tuko mbele zako tukiliinua jina lako. Tunaomba Mungu wa mbinguni, kupitia haya tukaenda kuyanena, Roho wako mwema awe pamoja nasi kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema kwamba Mungu atakutimizia kusudi lake kwa wakati wake, wakati wa kwake wa Mungu. Hapa tunasoma juu ya habari ya Zekaria na mkewe Elisabeti. Yeye Zekaria alitoka katika kabila la watu wa Abia, lakini mke wake alikuwa katika kabila la makuhani la kina Haruni. Na Biblia inasema walikuwa wakihudumu hekaluni, wanahudumu hekaluni kama watumishi wa Mungu.
Na Biblia hapa inasema kwamba walikuwa ni wazee. Hebu angalia hali zao, walikuwa ni wazee. Lakini sio hilo tu, wakati wa huduma zao malaika Gabrieli anakuja kumpasha Zekaria yale ambayo yatatokea. Anasema kwamba mke wake Elizabeth atachukua mimba katika umri wa uzee. Zakaria anaona kitu cha ajabu kabisa. Anasema hili jambo litatukiaje? Malaika anamwambia ni kwa uweza wa Mungu aliye juu ndio litatukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakaria alikuwa na mashaka juu ya kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yake. Ndivyo wengi tulivyo na mashaka hata leo. Wengi hatuwezi kabisa kuamini hata katika yale tunayoyaomba kwamba Mungu anaweza kwenda kujibu. Zakaria alikaa katika umri ambao yeye alikuwa anajua kabisa, alijiwekea na mipaka kabisa kwamba sasa mimi ni umri wangu mzee, lakini pia mke wangu ni tasa. Hebu angalia Mungu anavyotukumbuka katika unyonge wetu. Angalia namna gani Mungu anakuja kwetu wakati ambao tusiotarajia. Biblia inasema ukiangalia ule mstari wa 9 kwamba Zekaria kuhani alikuwa katika desturi ya kwake ya kuhudumu pale hekaluni, na makutano akiwa wanamgoja nje. Zekaria akatokewa na malaika, akafadhaika, akaogopa. Lakini malaika akamwambia, dua yako imesikiwa. Dua yako imesikika kwa Mungu. Kumbe kuna wakati tunaomba na tutarajii pengine majibu yatakuja. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, kama Zekaria alikuwa hekaluni akiomba, na yeye ni mzee, alikuwa atarajii nini kitaenda kutokea kwenye maisha yake. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, majibu yake alienda kuyapokea. Mungu alimtuma Gabrieli malaika kuja kwa Zekaria ili kumletea majibu yale ya mbinguni. Mungu aliangalia kazi ya Zekaria na mke wake Elizabeth hekaluni. Wengi tumefika mahali tumekata tamaa, hatufanyi huduma kwa uaminifu, sababu pengine tumeomba jambo fulani tunaona kwamba Mungu hajajibu. Pengine tulikuwa tunatarajia mambo fulani makubwa yatokee, kwa sababu tunaangalia watu wengine mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yao na sisi kwetu hayatokei. Tumefika mahali tumekata tamaa, tumeacha kazi ya Mungu, tumeacha kusali, tumeacha kutoa sadaka, tumeacha kuja kwenye ibada, kwa sababu kuna jambo fulani Mungu tunadhani kwamba hajafanya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kupitia ujumbe huu ambao tunaona maisha ya Zekaria na mke wake Elizabeth, kwamba Mungu anajibu kwa wakati wake. Mungu analeta yale ambayo tunayatarajia kwa wakati wake. Lakini sio hilo tu, Mungu analeta mengine zaidi hata yale ambayo tuyatarajii. Hebu angalia Zekaria hapa analetewa mtoto katika umri wa uzee. Na yeye alikuwa pengine anaomba tu apate mtoto wa kawaida. Lakini Mungu anamletea Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alitabiriwa na kina Isaya. Zekaria wakati huo amekata tamaa kwa sababu ni umri wa uzee. Na malaika anapomtokea, ukiangalia ule mstari wa 10, Biblia inasema akasimama mbele yake, mkono wake wa kuume upande wa madhabahu, upande ule wa kufukizia. Zekaria akamwona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Maana Mungu alikuja na kila kitu, mpaka jina la mtoto. Zekaria alipokuwa na hofu, malaika akasema na Zekaria, kwa sababu huyu atakuwa ni mkuu na hata kunywa divai, na yeye atatanguliwa na Roho wa Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu, na yeye atakuwa ni mteule tangu tumboni, naye atakuja kuwarejeza wana wa Israeli kupitia zile toba na maombi. Lakini sio hilo tu, andiko linasema hapa atatanguliwa na roho ya Eliya, roho ya Mungu, roho ya utumishi, roho ya kufufua, roho ya kuinua, roho ya kuponya, roho ya kubariki. Malaika anamwambia Zekaria. Zekaria anasema, anamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee. Zekaria aliweka kikwazo kwenye ule mbaraka ambao Mungu alikuwa anauachilia. Ndivyo wengi tulivyo leo. Zekaria anasema, maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Wengi leo Mungu ameshindwa pengine kutufanyia mambo makuu kwa sababu tumeweka kikwazo, tumeweka kizuizi, tumesema maneno ambayo yako kinyume na mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Mara ngapi umekuwa ukiomba, inafika mahali unasema, sasa mimi nimeshafikia hapa, nilipofika ndio basi, mimi sitapona tena, mimi sitainuliwa tena, mimi sitabarikiwa tena, watoto wangu hapa ndio wamefika mwisho. Mara ngapi umesema maneno haya? Hebu angalia neno la Zakaria, anasema mimi ni mzee. Usimwekee Mungu mipaka kwenye maisha yako.
Mungu anawainua watu wa bondeni, anawapeleka milimani. Mungu anawainua watu wa milimani, anawashusha watu wa milimani, anawapeleka bondeni. Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo pasipokuwa na njia. Mungu anaweza kukujilia katika nafasi ambayo wewe mwenyewe huwezi kuiona. Zekaria anamwambia Mungu Gabrieli hapa kwamba mimi ni mzee. Lakini malaika anamjibu anamwambia, mimi ndiye Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu, nami nimetumwa nikuletee ujumbe huu. Ni ujumbe wa habari njema, ujumbe wa habari ya ukombozi kwenye ile familia. Walikuwa wanatarajia wapate kitu, walikuwa wanaomba juu ya mtoto, lakini muda ulipopita wakakata tamaa. Zekaria anazungumza kama yule alivyokuwa anazungumza Sara wakati malaika walipofika nyumbani kwa Ibrahim, ile Mwanzo sura ya 18. Sara alisema mimi ni mzee, akacheka. Malaika akamwambia kuna jambo gani gumu kwa Mungu? Nataka nikuambie, Mungu atakujilia kwa wakati wake. Mungu atakuinua kwa wakati wake. Mungu atawainua watoto wako kwa wakati wake. Mungu atakupeleka mahali ambako hukuwahi kufika, mahali ambako hukuwahi kuwaza. Atakukutanisha na watu ambao hukuwahi kudhani kabisa kwamba utakutana nao katika jina la Yesu. Muda ulipowadia, maandiko yanasema Zekaria zamu yake ikawa imeisha. Aliporudi nyumbani akamjua mke wake Elisabeti, naye akachukua mimba. Lakini Zekaria wakati ule alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuongea tena. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa aliamini neno la Mungu. Lakini pengine Mungu alikuwa na kusudi zaidi ya kumfanya Zekaria kuwa bubu. Wakati mwingine Mungu anatupiga ububu, anatupiga upofu kwenye maisha yetu, anatupiga uwete, ulemavu, ili yale ambayo anataka kuyafanya kwenye maisha yetu yaweze kutokea kabla ya watu wengine kuyajua. Kuna wakati Mungu anataka kukubariki. Kuna wakati Mungu anataka kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kabla hilo jambo halijatokea, wengi huwa tunasema, tunazungumza, tunatabiri mambo ambayo pengine bado Mungu hajayaleta kwetu, hayajakamilika, mafunuo yake hayajakamilika. Leo pengine uko na ujauzito, mtoto hajazaliwa, lakini watu wote wanajua, mtaa mzima, ndugu wote, jamaa wote wanajua ujauzito wa siku moja. Hasa wakati mwingine unawezekana kwamba usidhani kwamba yule ambaye alikuwa anazuia usipate ujauzito amekufa, yupo, hatazuia tu. Inawezekana ukapata shida sasa katika kipindi hicho. Lakini nataka nikuambie, kama una Mungu ndani yako, kama Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe, atakwenda kukulinda. Ndiyo yeye anayelinda neema anapoiachilia kwetu katika jina la Yesu. Mungu atakulinda. Lakini hebu ishi katika kanuni za Mungu, ishi katika mapokeo yale ambayo Mungu anayaleta kwako. Zakaria ana hofu, anaangalia kule ambako anataka kwenda. Neema ya Mungu inapokuja kwake, Zakaria kuna jambo anajifunza kupitia Gabrieli malaika. Na unaweza ukaona mwishoni kabisa kule Zakaria anapompokea mtoto alipozaliwa na kumpa jina, alisema atukuzwe Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamisha katika pembe ya wokovu, katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Yeye alisema tangu mwanzo katika kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe mikononi mwa adui zetu. Zakaria anaangalia uokovu unaokuja baada ya kuzaliwa kwa mwanaye Yohana. Aliangalia namna ambavyo Yesu Kristo atakuja, lakini wakati ule Bikira Maria alikuwa bado hajapashwa juu ya habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Zakaria alianza kuona kwamba utumishi wake kwa Mungu ulikuwa ni utumishi mwema. Na mimi natamani kwako usifanye kazi ya Mungu bure. Mungu akuinue kwa wakati wake katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, akutoe hapo kupeleka daraja jingine katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iendelee kukufunika. Neema ya Bwana iendelee kukuinua. Neema ya Bwana ifunike kazi yako. Neema ya Bwana isipungue kwenye biashara yako, isipungue kwenye huduma yako. Na Mungu akuinue sana. Mungu akuponye, Mungu akupiganie, Mungu akusaidie. Haje kwako kama Zekaria wakati wake. Na Mungu anapokuja kwenye maisha yetu wakati wake, unajua mambo mengi yanayoenda kutokea ni mambo ya ajabu sana. Sababu ni Mungu mwenyewe ndio anaenda kuyafanya yatokee. Na maandiko yanasema usiogope, usifadhaike, furahi katika Bwana. Wengi tunakosa furaha sababu kuna changamoto tunapitia. Tunakosa, tunakuwa na huzuni, tunakuwa na mahangaiko, tunakuwa na hali fulani ya kukata tamaa. Lakini nataka nikuambie Mungu bado yupo. Mungu azuiwi na yale ambayo unayafikiria. Mungu azuiwi na yale ambayo wengine wanayafikiria. Kuna watu wanasema leo wewe ni tasa. Lakini nataka nikuambie Elizabeth alikuwa tasa na alikuwa mzee. Rahel alikuwa tasa na alikuwa japo Mungu alimfanya ni binti ambaye alikuwa ni mzuri mbele ya Yakobo, lakini alikuwa tasa. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, Rahel alizaa Yusufu, akazaa Benjamini. Elizabeth wakati wa Bwana ulipofika alimzaa Yohana Mbatizaji.
Angalia Maria. Maria anasema mimi simjui mume. Bikira Mariamu anasema mimi simjui mume, lakini wakati wa Bwana ulifika ndo alimbeba Bwana wetu Yesu Kristo, na leo tunauona ukombozi kupitia kile ambacho Bikira Mariamu alikibeba tumboni mwake. Kwa usimwekee Mungu mipaka, usimwekee Mungu kizuizi kwamba Bwana, hapa nilipofika ndio mwisho kabisa, Mungu hawezi kutenda zaidi hapa. Umeweka kizuizi hata kunyanyuliwa kwako pale ofisini, umeweka kizuizi kunyanyuliwa kwako kwenye biashara, umeweka kizuizi hata kupona kwako. Unasema sisi ndio wa ugonjwa huu, sisi ni wa kisukari, sisi ni wa pressure, hatuwezi kutoka hapa, ndio ugonjwa wa ukoo huu. Lakini nataka nikuambie Bwana Mungu ni mkuu kuliko tatizo unalopitia. Mungu anaweza kufanya jambo ambalo hukuwahi kuliona kwenye maisha yako na akakushangaza katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu siku ya leo. Mungu akuinue siku ya leo. Neema yake iwe kubwa kwenye maisha yako na kuzidi. Mungu atashukuriwa na atatukuzwa pale unaposimama kwenye uaminifu na unafanya kazi ya Bwana bila kujali nini Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yako. Zekaria alifanya kazi ya Mungu pasipo kujua nini Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yake, pasipo kujua siku gani Mungu angekuja kuingilia maisha yake. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, neema kubwa ilishuka. Mtoto alizaliwa, Yohana alizaliwa, lakini Mungu alimpa na masharti yule mtoto. Alisema asitumie kileo wala asitumie divai. Watu wengi leo tunashindwa kuona utakatifu, tunashindwa kuona utukufu kwenye maisha yetu, kwa sababu kuna mambo ambayo unafanya pia yanamharibu mwanao. Inawezekana mtoto amezaliwa ni mtumishi wa Mungu, lakini mtu ambaye hajui mafunuo ya Mungu, inawezekana ni mama pale nyumbani kipindi una ujauzito. Kuna wengine wanatumia vileo tena wakati mwingine mpaka chakali, mama anakunywa pombe balaa, lakini kuna neema ya Bwana pengine kupitia ule mtoto. Alafu mtoto anazaliwa, unasema mtoto huyo alikuwa mlevi kama mimi wakati nimembeba nilikuwa mlevi. Mungu akujalie neema yake uweze kuiona. Neema kubwa inakuja kwa ajili ya mwanao kama ambavyo Zakaria aliweza kuona. Mungu akujalie kujua kwamba Mungu azuiwi na mipaka yako, azuiwi na hayo mitazamo ya wanadamu, azuiwi na hicho ambacho unakiona kikwazo chako. Wewe unasema kwamba ugonjwa utaniua, lakini Mungu anasema ugonjwa huo sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wake. Kifo cha Lazaro hakikumzuia Yesu kumrudisha tena Lazaro duniani. Wale walioona Lazaro amekufa wakasema pengine Yesu angekuja kumponya, lakini Yesu alikuja kumfufua. Uzoefu wako sio uzoefu wa Mungu. Uzoefu wa wanadamu sio uzoefu wa Mungu. Mungu ana uzoefu wake. Mungu ana kanuni zake. Mungu ana utaratibu wake. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, tunalihimidi jina lako leo njema Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya watumishi wako hao. Neema yako Mungu wa mbinguni iliyoshuka kwa Zekaria na Elisabeti katika nyakati zao za uzee, wakiwa wanayatarajia mambo ambayo pengine katika hali ya kibinadamu tunaweza kusema kwamba hayatarajiki. Wanatarajia kwamba hawatapata chochote, wanatarajia kwamba hawatapata mtoto, lakini moyoni mwao wana utumishi mwema, moyoni mwao walikuwa na kuona wewe Mungu. Ndivyo Mungu ulivyoenda kufanya kwa ajili yao. Ulifanya wakati wa uzee, ulifanya wakati wa utasa, wakati watu wamekata tamaa. Mungu, ninaomba fanya kwa ajili ya mama huyu, ninaomba fanya kwa ajili ya baba huyu. Muinue Mungu, msaidie, ponye ugonjwa wake, fungue tumbo lake. Anatafuta mtoto, anasema yeye ni mzee, anasema yeye amekata tamaa, anasema yeye ni sasa. Lakini Ibrahim alimchukua Sara katika utasa wake, na Mungu ulimtokea na ulimwambia Ibrahim kwamba atakuwa taifa kupitia Sara ambaye alikuwa ni tasa. Wewe Mungu una makusudi kwenye maisha yetu. Naomba ukafanye kwa ajili ya mama huyu, fungue tumbo lake katika jina la Yesu, akaione neema, akaone baraka, akaone uweza, akaone uzao. Mungu, ninaomba pia kwa ajili ya baba huyu, ninaomba kwa ajili ya watoto wake, naomba kwa ajili ya ofisi yake, naomba mambo makubwa yakatokee kwake kama alivyotokea kwa Zekaria, kuhani wako mtumishi. Neema yako Mungu iachilie pia kwetu sisi sote ambao tumesimama kwa ajili ya kukutafuta wewe kwa bidii. Mkono wako Mungu usipunguke, mkono wako Bwana ukazidi, ukatutie nguvu tunapokata tamaa, ukatutie nguvu Bwana Mungu wa mbinguni tunaporudi nyuma kwenye utumishi wako. Tunaomba kwa ajili ya kanisa lako, tunaomba kwa ajili ya taifa, tunaomba kwa ajili ya kila Mtanzania. Mungu, achilia nguvu na uweza kwenye utumishi, achilia nguvu na uweza pale wanapofanya kazi zao, achilia nguvu na uweza kwenye biashara, achilia nguvu na uweza kwa ajili ya maisha ya watoto wetu Bwana Mungu. Tunatamani kuwa taifa teule, taifa lenye uweza, taifa lenye uwezo na nguvu. Baba, wewe Baba Mungu wa mbinguni ambaye huzuiwi na mipaka, tukaione neema hata mahali ambapo wengine tunaona kwamba hakuna neema. Bwana, ukatudhihirishie kwamba wewe ni mkuu kama ambavyo ulifanya kwa Zekaria na mke wake Elisabeti.
Fanya kwetu Bwana. Kwa ajili ya wale wote wanaosafiri siku ya leo, Mungu kawalinde kwenye vyombo vile wanavyotumia kwa kusafiri, ukawafikisha salama kule wanakokwenda Bwana, ili wakapate kukutukuza. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali walioko hospitalini, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Neema kubwa ikashuke kwao kwa damu ya Yesu. Uweza na nguvu iwe kwao kwa damu ya Yesu. Mungu wainue pale walipo, wagonjwa wapokee uponyaji katika jina la Yesu. Walinde, watunze Bwana wale wote wanaohangaika kwa ajili ya ndugu zao, wale wote ambao wanafanyika kuwa mbegu kwenye familia zao. Wengine wamekata tamaa, wengine wamerudi nyuma, wengine hawaoni neema. Mungu wakumbuke siku ya leo, wainue siku ya leo, watie nguvu. Roho ya kufadhaika isiwe ndani yao, roho ya hofu isiwe ndani yao, roho ya kuumizwa isiwe ndani yao, uchungu utoke katika jina la Yesu. Wainue Bwana, wakafanyike kuwa mbegu njema kwa ajili ya uzao wao, kwa ajili ya familia zao. Wewe ni Mungu usiwe na mipaka kwenye maisha yetu. Tunaomba Mungu wa mbinguni utupe mafunuo makubwa zaidi na kuzidi, ili Mungu tukauone wema wako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.